والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. ما نريد. آمين. إنما نخاف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين.
Amin.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Wassalamu ala al-mursalin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Mungu atujalie.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu zanguni, tuwa tulivu jamani, tumalize tuondoke. Leo tumefika hapa katika chuo cha Shamsi Maarifa baada ya kuona taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wenzetu walikuja hapa kutoa misaada kama ilivyo ada yao, na sisi tunawapongeza kuwa na moyo huo kujitoa. Lakini baada ya kufika hapa kijana mmoja ambaye alivaa jezi ya Simba wakamweka pembeni kwamba asishiriki ama asihusike kwenye ule msaada. Sisi kama Simba baada ya kuona tukio hilo ikatukera, ikatuumiza na ikatuuma, tukasema hili hatuwezi kuacha lipite kimya kimya, ni lazima na sisi kama Simba tufanye jambo. Sisi tuna support matendo yote ya kijamii kwa wale wote ambao wanahudumia jamii, kwa sababu tunaamini ya kwamba watu hawa wanahitaji msaada wetu, na ndivyo ambavyo tumeagizwa kusaidiana kwa kutoa sadaka na misaada mbalimbali. Lakini inapokuja mtu anakwenda kutoa msaada alafu msaada wake unakuwa na masharti kidogo, inaleta ukakasi. Na katika masharti ya sadaka, sadaka haina mtu maalum, Sheikh Babu Isa, sadaka anapewa mtu yoyote. Sasa kusema kwamba kwa kuwa huyu amevaa jezi ya timu fulani basi hastahili sadaka yetu, sisi kama Simba ikatukera na tukasema hili hatuwezi kuliacha lipite kimya kimya. Tukajiorganize kama mashabiki wa Simba, na hii leo tumefika hapa Shamsi Maarifa maksusi kabisa kwa ajili ya kuja kumfariji kijana yule. Tukiacha hili lipite hivi hivi kimya kimya, kwanza atajisikia vibaya, atajiona yuko peke yake na atajiona hayuko sehemu sahihi, kwa sababu sehemu yake ambayo yupo, kwa maana timu yake inamfanya asisaidike. Kwa hiyo tukasema wacha twende tukampe faraja kijana aone ya kwamba sio kosa yeye kuwa Simba Sports Club, ni kosa kwa wale ambao wamechagua kumbagua, lakini sio kwa yeye peke yake, yeye pamoja na wale wengine wote ambao wangeweza kujisikia unyonge kwamba siku akiona watu wamekwenda kutoa misaada basi ajifiche kwa sababu yeye ni wa timu fulani. Kwa leo tumekuja maalum kwa ajili ya kumkabidhi zawadi yetu kijana Abdul Malik ambaye anasoma hapa katika chuo cha Shamsi Maarifa, pamoja na kumwambia kwamba asijisikie unyonge kwa kile ambacho kimetokea wiki iliyopita, ajione faraja kuwa shabiki wa Simba na ajisikie raha kuwa shabiki wa Simba, na sio yeye tu, kwa wanafunzi wote wa hapa Shamsi Maarifa na wanafunzi wote na wote ambao ni mashabiki wa Simba wajione ya kwamba wako sehemu salama kuwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tunawashukuru uongozi wa chuo cha Shamsi Maarifa, mudiru Babu Isa Makuti kwa
Mimi sio mudiri. Mimi ni mwanafunzi.
Mwanafunzi.
Isipokuwa katika wanafunzi mimi ni mkubwa.
Basi mkubwa wa wanafunzi. Sheikh Babu Isa kwa kutupokea na kuturuhusu kuonana na kijana Abdul Malik na kumkabidhi kile ambacho kidogo tulichokuwa nacho. Lakini hiki ambacho tunacho, yeye ana option ya kuamua, wacha nigawane na rafiki zangu, nigawane na wanafunzi wenzangu kulingana na namna ambavyo wanaishi kwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru Babu Isa kwa ukarimu wako, na tuwaambie tu wale wote wanaokwenda kutoa misaada kwenye taasisi mbalimbali, kwenye vyuo na kwenye maeneo ya watu wenye uhitaji, mkifika katika eneo hilo usiwabague watu ambao wamewakuta. Kabidhi msaada wako kwa watu waliowakuta, wao watajua wanafanyia nini. Kama unahitaji kutoa misaada kwa watu wako, basi nenda kwenye magrupu yao unayafahamu, nenda kwenye matawi yenu unayafahamu. Lakini ukishafika kwenye taasisi ya watu, basi jukumu lako ni kukabidhi sadaka yako hapo, ni kukabidhi msaada wako hapo na kula nyoya.
Pamoja na yote tutamkabidhi zawadi kijana Abdul Malik pamoja na jezi mpya za msimu huu, maana kwenye ile video tulimuona amevaa jezi ya zamani. Kwa hiyo tunamkabidhi jezi mpya za mnyama za msimu huu. Na Sheikh Makuti, ungependa jezi mpya na wewe?
Naam.
Ungependa jezi mpya upate?
Mimi napenda mpunga bana, sio jezi nyeupe. Kwa sababu bila mpunga mheshimiwa, jezi itasaidia chochote.
Bas, umepata.
Yaani akisema mpunga, mpunga ni wanjano. Kwa hiyo huyu anapenda wanjano.
Basi
Watamletea wenzake.
Sasa ukizungumza na mimi napata nafasi nizungumze kidogo.
pamoja na yote utatia maneno Sheikh. Pamoja na yote tumekuja na watu wa benki ya NMB ambao watamfungulia kijana account. Tumekuja na watu wa NMB ambao watamfungulia kijana account ili aweze kuweka akiba yake hapo atakokuwa anapata kwa ajili ya kuendelea na masomo yake katika chuo cha Shamsi Maarifa. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Sheikh, nawe karibu utie neno kidogo, twende kwenye makabidhiano.
Mimi nafikiri nizungumze maneno mafupi sana ambayo yatakuwa na faida.
Naam, karibu.
Kama ulivyoambiwa hapa chuoni, hii ni taasisi kubwa na inamilikiwa na Sheikh Samir Sadiki.
Naam. Amin.
Hayo maneno ambayo yamesambaa kwamba bwana huyu labda hivi na vile, lakini hilo kwanza ondoeni ndani ya fikira zenu. Hapa pana wanafunzi wengi takriban 800 na watakuniambia watu wote hao wanafunzi 800 wote hao ni washabiki wa Yanga tu.
Haiwezekani.
Kwanza ondoeni hilo, ni swala ambalo haliwezekani. Kuna vijana wengine wanacheza mpira hapo nje wanajifurahisha. Kwa hiyo ni swala la furaha. Kwa hiyo bwana akisema labda bwana amebaguliwa, huyu hakubaguliwa, isipokuwa kila mmoja na mtizamo wake.
Na mtazamo wake.
Lakini ondoeni na fikira kwamba hapa chuoni, kama nilivyokutangulia kuambia bana, hapa msisaidie mpaka muje kwenye michezo Tanga. Hii itakuwa ni mtihani mnao.
Ndio.
Panga masiku maalum nakuja bana, tumetoa kiasi hiki. Mfano kama nilivyokuwa, kuna jengo letu kule nyuma kubwa tu ambalo linahitaji mabilioni ya pesa. Kwa hiyo inabidi watu muwekeze kwa ajili ya Mungu, maana hapa watu wote tunaondoka, baada ya hapa kuna maisha mengine. Umeelewa? Leo mpewa dhamana mzungumzaji labda wa timu mdogo au awe mkubwa. Kwa hiyo mkija sehemu kama hizi mjitahidi kuwekeza.
Sawa.
Utakuta mambo yale yanafanyaje?
Ananyauka.
Yanang'aa. Hata huko pia kama mnakusudia timu za nje ya nchi mnafunga. Lakini msije tu kipindi maalum, mkija kama mkitupa mpunga siku mbili mmetambaa, huo nao ni mtihani mwingine.
Umeisha.
Kwa hiyo bana, sisi tunachoomba bana, wanafunzi wengi wanataka kusaidiwa sana.
Ndio.
Timu ya Yanga ije isaidie zaidi, mshindane kwenye kheri. Yanga kama mitoa milioni 2, nyinyi njoo mtoe zaidi. Utaona watu nafanyaje? Ngoja tunazungumzia, huu ni mfano huo.
Mfano.
Kwa hiyo bwana, lazima nyinyi mshindane
katika kheri.
Na kama huyu bwana mzungumzaji ni mtu wa kusini huyu Mtwara. Na mimi pia mtu wa wapi?
Kusini.
Mtwara. Kwa